Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Shinyanga Janet Magomi amesema waganga watatu wa kienyeji wamewakamata baada ya kupata taarifa za siri na kufanya uchunguzi kisha kufanikiwa kuwakamata wakiwa na baadhi ya vifaa wanavyotumia kufanyia kazi ya kuosha dawa wahalifu ili wakitafutwa wasionekane walipojificha.
Waganga wa jadi ambao wamekamatwa jumla yao ni watatu, na tumewakamata baada ya kupata taarifa toka kwa wasiri kwamba mauaji yanapokuwa yanatokea, wale wanaotenda hayo makosa wanaamini kuwa kwa kwenda kukoga dawa kwa waganga, wanaamini kuwa kwa kwenda kule watapata dawa ili waweze kujificha wasiweze kukamata. Na hii imesaidia sana kupunguza makosa ya mauaji ya katwa kwa mapanga ndani ya mkoa wa Shinyanga.
Kufuatia changamoto ya baadhi ya waganga wa kienyeji kujihusisha na ramli chonganishi na kutoa dawa za kuwaosha wahalifu ili kuwakinga wasionekane pindi watakapotafutwa, baadhi ya wakazi wa Shinyanga wakazungumzia athari zake kwa jamii.
Hizo mila potofu ukiangalia hasa kwa wamama au mabibi zetu waliokuwa, mtu anaweza akadai kuwa wewe kwa vile umezeeka eti wewe ni mchawi. Pamoja na kuambiwa mchawi, bado anahitaji akutafutie mtu ambaye akuweza kufanyia kitu kibaya, ambayo ni kitu cha ukatili, kukatwa mapanga.
Kuna imani za kishirikina. Kwa hiyo hiyo inaleta shida katika jamii yetu na imekisiri sana. Watu wengi wanaamini waganga, wanaenda kuaguliwa kwa waganga na kuanza.
Katika hatua nyingine, Kamanda Magomi akazungumzia wizi wa dawa na vifaa tiba uliofanywa na baadhi ya watu wasio waaminifu katika zahanati ya Ilola halmashauri ya Shinyanga na kuisababishia hasara serikali, huku akiwashikilia watu watatu akiwemo mlinzi kwa tuhuma za wizi wa dawa na vifaa tiba ambazo zimekutwa nyumbani kwa mtu.
Tumefanikiwa kukamata vifaa tiba vya hospitali vya aina mbalimbali ambavyo haviruhusiwi kumilikiwa na mtu pasipo na idhini ya serikali, na vifaa tiba vimekamatwa kwa muhusika na muhusika tumemkamata ambaye alikuwa ni mlinzi katika ile hospitali. Lakini pia vifaa hivi tumeenda kuvikamatia mkoa wa Mwanza. Vifaa hivi tunavyo, upelelezi unaendelea.
Jeshi la polisi linaendelea kufanya uchunguzi ili kuwabaini waganga wa kienyeji wanaopiga ramli chonganishi na kuwaosha dawa wahalifu. Kutoka mkoani Shinyanga, Stella Ibengwe, EATV.